Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Na pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Siku ya leo vipenzi vyangu, kidogo tuna matofauti tofauti ndani ya TZ Fashion. Kwanza kabisa nimeweza kukuwekea mishono ya magauni marefu. Magauni haya ni very simple. Simple kwenye kushona, wenyewe tunaitaka kubaruza. Kwa hiyo ni simple kwenye kushona lakini pia simple kwenye kuvaa. Alafu pia ni magauni ambayo hayahitaji mambo mengi, hayahitaji mbwembwe nyingi sana. Ni magauni very simple, ukifunga na kilemba unakuta yani ni magauni ambayo unaweza kutokea mahali kokote kule. Yani kuna zile naweza nikasema kitu kimoja, kuna zile safari za ghafla ghafla, yani ile umekunja nguo kabatini kwako, kwa hiyo unatafuta nguo ya haraka haraka, ile utapata wapi nguo haraka haraka uweze kutoka, basi nguo hizi ndio hizo ambazo tunaziita hapa. Kwa hiyo kuna nguo hizi ambazo zipo za haraka haraka, yani unaweza kufanya mambo faster faster tu ukasefa. Unajua saa nyingine unakuta unapata taarifa au unapata kitu cha ghafla. Kwa hiyo mpaka uanze kujiprepare na nini, unakuta mambo yanakuwa mengi, muda unaenda. Lakini nguo hizi ndio zile ya nguo ambazo tunavaa ni faster faster. Maybe let's say umepata safari, maybe let's say unataka kwenda mjini, huko nyumbani unataka kutoka kwenda mjini, zile nguo simple ndio hizi za hapa. Kwanza kabisa tutaanza na mishono ya mwamvuli. Mishono hii ya mwamvuli, ambao mishono hii ya mwamvuli inakuwa ina ngazi mbili, ngazi tatu, mikono yake unakuta ina mwamvuli au unakuta shingo imeweka V, vile tu designing za kawaida. Wenyewe sisi tu mafundi wanaitaga kubaruza, yani hizi nguo ni nguo za kubaruza. Lakini pia hizi nguo zinakuwa zina muonekano mzuri sana. Yani hata ukiuangalia una muonekano mzuri sana wa kuvutia. Unakuta saa nyingine ni kitenge au unakuta ni kitambaa, lakini unakuta nyingine zimeweza kuchanganyia rangi, unakuta nyingine ziko kama koti, unakuta nyingine zinakuwa na zipu. Kwa hiyo ukikuta nguo ambayo ina zipu, unaweza ukaichagua mara mbili. Unaweza ukafunga zipu, unaweza ukaachia zipu, ukavaa na skin yako, ukavaa na vest, ukaonekana kuwa mzuri na mrembo pia. Lakini pia nguo hizi inasemekana kwamba kwa wale watu wa ofisini wanapenda sana kuzivaa siku za Jumamosi na Jumapili, kwa wale ambao wanaingia kazini mpaka Jumapili. Kwa hiyo yani inakuwa tu ni nguo simple sana. Hata viatu vyake unakuta tu mtu ni simple, mtu anataka tu kuvaa simple, hataki mambo mengi. Mwingine unakuta anafunga tu kilemba. Kuna wale wenzangu na mimi, wale wenzangu na mimi ambao wanapenda kusuka tano kichwa. Najua wapo wananisikiliza. Mtu yani nywele zake yeye amesuka tano kichwa amemaliza. Kwa hiyo ukivaa nguo hii ukifunga na kilemba chako hata hakuna mtu anayejua kama una tano kichwa kichwani. Umeona? Haya. Kuna wale wengine vipenzi vyangu na mabutu. Wanatembea na mabutu wiki nzima. Aisee, he. Haya, unafunga tu kilemba, maisha yanaenda. Lakini guys, niwaambieni tu kitu kimoja. Kwa wale ambao wanatembeaga na mabutu wiki nzima, jipende, mwanamke anatakiwa kujipenda. Hata kama unasuka mabutu, lakini hakikisha kwamba yale mabutu yako basi angalau yasisimame. Maana unakuta mabutu mengine yamesimama juu kama kidole cha shahada. Kwa hiyo unakuta unaweza ukafanyaje, ukasuka tu nywele zako hizo tano, lakini ni nzuri. Hata kilemba kikuvuka njiani, nywele tano hazina shida yoyote. Alafu kuna wale ambao wanavaga lace wig. Lace wig jamani zina tabia mbaya. Lace wig unaweza kushangaa kama haijashikilia vizuri, ushangaa inachomoka. Kuna wale ambao tunapenda kujipakaga makeup wenyewe nyumbani. Wapo hapa nadhani wananisikia. Wale ambao tunapenda kujipakaga makeup nyumbani. Mtu anaona tu ni simple, anapaka tu lipstick na wanja nini, anatoka anaenda zake. Sasa utakuta unavaa lace wig hujaifunga vizuri, hujaikaza, imefika huko inaenda kukuaibisha. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kama una lace wig nyumbani, hakikisha kwanza, hakikisha kabisa una take a time kutengeneza nywele yako, kutengeneza makeup na nguo utakayovaa.
Match nguo utakayovaa, jiangalie kwenye kioo, jigeuze, jiangalie kwenye kioo una muonekano gani wa hiyo nguo ambayo umeivaa. So ile unavaa tu faster faster unaondoka. Yaani utakuta wengine hata pasi hawapigi jamani. Haisee, wanawake tunatia aibu. Kwa hiyo unaweza tu ukajiangalia kwenye kioo, una match na nguo yako, unaangalia. Wengine tunafungaga mitandio, tunapendeza tu mitandio yetu, tunafungaga na help me zetu huko kichwani, mtu anajua una uhea, kumbe hakuna kitu. Ukivaa kofia yako haka, unatoka unapendeza. Kileba ndo kama hiko. Kwa hiyo mishono hii ni ile simple ya haraka haraka, mtu unavaa unapendeza. Lakini pia unaweza ukapiga pasi, umeona? Sio lazima ukavaa ambayo nguo haijapigwa pasi. Kwanza unatokaje mwanamke nguo hujapiga pasi jamani? Sio vizuri, si ndio? Sasa kuna mshono mwingine wa aina huu hapo. Huu mshono ni plain, lakini tumeweza kuchanganya rangi hapo kama hivyo ambavyo tunaona. Rangi yake imeweza kuchanganywa nzuri, ina muonekano. Kwa hiyo vile ambavyo utadesign, leo nimeweka mishono simple sana. Magauni marefu lakini simple. Kwa hiyo unakuta kuna rangi mbili, kuna rangi tatu, lakini mara nyingi ni rangi mbili tu ambazo zinachanganywa. Unaweza kuchanganya chuichui na rangi nyingine. Alafu chuichui jamani inaingia na nguo yoyote. Kama mlikuwa hamjui, inaingia na nyeusi, inaingia na kijivu, unaweza ukachanganyia na kijivu, unaweza kuchanganyia na blue. Umeona upande mmoja ukawa na blue, au unaweza ukaweka kidogo tu au kamix juu pamoja na mikono ikawa tu ni blue, then ukaweka chuichui, haina shida, inakuwa inapendeza sana. Wenyewe mafundi tunajua jinsi ya kuweza kudesign hizo. Chuichui nyingine unaweza kuchanganyia na black, ila watu wengi sana wanapenda kuchanganyia chuichui na black jamani, nimeona hiyo hapo. Hilo ni dress nzuri simple la mikono mirefu. Wenyewe wengine wanavaga katika sehemu za kawaida sana. Mtu ameweza kwenye dina anaweza kuvaa aina hiyo ya dress nzuri ya chuichui. Nimeweza kupata baadhi ya nguo za chuichui, maana nikaamua nizilete hapa. Mitandio meusi kama hivyo ni mizuri na inavutia sana. Nyingine ni short dress, lakini sio short dress za hivyo za kutisha, hapana, ni short dress za kawaida tu. Natumaini katika video hii mtakuwa mmefurahi na kuenjoy sana katika mishono yetu ambayo tumeiweka hapa. Nahitaji comment sasa. Mshono wote utakao kuwa umeupenda, tafadhali weka comment yako hapo chini uniambie mshono gani umeupenda. Aidha umeupenda yote mishono yetu, basi tafadhali weka vikopa kopa vingi hapo ukiashiria kwamba umependa mishono yote ambayo tumeiweka hapa. Maana TZ Fashion mambo yetu ni moto. Kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka, inayotrendi na kupendwa na watu. Lakini pia tunapanga makabati yenu, kama mtakuwa mnahitaji kupangiwa makabati, basi TZ Fashion tupo hapa kwa ajili yenu kuwaleteeni nyie vitu vizuri na vilivyo bora. Mishono ya kitambaa sipo ndio hiyo ambayo tunaiona na tunaiaga. Asanteni sana kwa kunisikiliza vipenzi vyangu. Natumaini mmefurahi sana video. Bye bye, tukutane wakati mwingine.